Duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi.
Unaendelea kuitegea sikio Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako popote pale ulipo. Ninakualika muda na wakati kama huu ili ujiunge na timu nzima ya wana ProLife ambao wamefika hapa ndani ya studio. Basi kumbe tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kila inapofika Jumanne wakati kama huu sisi pamoja na wana ProLife tunakaa pamoja kwa ajili ya kuzungumza mambo mazuri kukuletea wewe msikilizaji. Na tayari namuona mwenyekiti ndugu Emil Hagamu yuko studio namba 2 akiwa na Grace Morrison Shayo, lakini pia yupo mwalimu Rosemary Msofe ambaye naye wameongozana katika kipindi chetu cha leo. Nikikualika kwa niaba yao, mimi ni Agnes Shayo Hiza. Kidogo tu kitu ambacho nimeibia, watoto wa mjini wanasema nimedesa kule kwa dada Grace, ni kwamba nilitamani kujua leo watazungumzia nini. Tupo katika kipindi cha Majilio, basi na wao wamejipanga vyema kabisa. Noeli na thamani ya uhai wa binadamu ndiyo somo ambalo wametuandalia, Noeli na thamani ya uhai wa binadamu. Moja kwa moja basi, mwenyekiti pamoja na timu nzima ya wana ProLife, habari zenu?
Njema kabisa.
Nzuri.
Habari za mtokako?
Tunamshukuru Mungu, tuko kote kuko salama.
Nawapenda na niliwamisi kitambo,
Karibu, sisi tupo.
lakini namshukuru Mungu tumekutana tena baada ya kutoka kwenye mafungo ya ProLife. Mwenyekiti pale akatutengeneza upya. Sasa naona tumeanza vizuri na tuko vizuri. Mwenyekiti karibu. Sijui leo nani atakayetusalimia, maanake mimi nimeshawatambulisha leo. Sasa hapa ni salamu.
Leo ngoja nigawe madaraka leo.
Ngoja mimi nikae niwe mtazamaji kwanza.
Leo nitampa Grace atatoa salamu na Rosemary ataongoza sala.
Haya, majukumu ndio yalishatolewa. Anayetakiwa kutusalimia atusalimie, na ambaye anajiandaa kwa kutuongoza kwa sala basi akae mkao wa kwanza kutafakari. Inabidi uombe kwanza Roho Mtakatifu.
Haya, asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amin.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Wate.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Walaikum salam.
Asante.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tuna kila sababu ya kushukuru kwa mchana huu na kwa zawadi njema ya uhai uliotujalia Bwana. Tazama Bwana, tunapokwenda kunena na watu wako na taifa lako, utupe na utawale kinywa chetu, tuyaseme yale ya kupendezayo wewe kwa utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amin.
Amina.
Amina. Nawashukuru sana kwa sala na dada Grace, asante kwa kusalimia. Na basi mwenyekiti, nikupe nafasi, ni wachache labda hatukupata bahati ya kusikiliza kipindi kilichopita, kabla hatujaenda kuangalia Noeli na thamani ya uhai wa binadamu, walau tupate muhtasari.
Asante sana. Ni somo ni hilo hilo tulipoanza Majilio, na sisi tulianza kutafakari Noeli ina maana gani kwetu kama watetezi uhai. Ndio maana tukaleta mada hii ya Noeli na thamani ya uhai wa binadamu. Na juma la kwanza tulitafakari mambo matatu manne kama ifuatavyo. Tulitafakari wachumba, tulimwangalia Yusufu na Mariamu kama wachumba. Tulitafakari mazingira ya kuzaliwa Yesu Kristo na umuhimu wa tukio hilo kwa kizazi chetu cha leo. Angalia jinsi walivyopata tabu katika kupata mahali pa kuzaliwa mtoto Yesu. Tulitafakari pia furaha ya kuzaliwa mtoto Yesu na kumkaribisha miongoni mwetu. Tulisema wangapi leo wanasema asante Mungu kwa zawadi ya uhai mpya wa binadamu. Na hatimaye tulitafakari juu ya ulinzi wa watoto wetu dhidi ya mashambulizi ya utamaduni wa kifo. Tuliona Yusufu na Mariam wakimchukua Yesu wakakimbilia Misri baada ya kupata vitisho kutoka kwa Herode. Je, nani leo, wazazi wa leo tunafanya vile vile Tulijiuliza swali, je, hatukimbilii kwa madaktari tukawapeleka watoto wetu na tukumwambia daktari chinja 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 katika vitendo vile vya utoaji mimba? Juma la pili tulitafakari pamoja nanyi thamani au umuhimu wa tumbo la mwanamke na uzao wa mwanadamu. Tumbo la mwanamke ndiyo mahali pekee ambapo Mungu alipateua, alipachagua kuwa mahifadhi ya uhai mpya wa binadamu, na ndipo kutoka hapo mwanadamu huyu anapata kuiona dunia. Na basi tukasema basi kwa kweli kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kumjalia mwanamke viungo vya ziada vya uzazi ambavyo wanaume hawana. Na juma la tatu ndio leo tunatafakari pamoja nanyi Noeli na thamani ya uhai wa binadamu, lakini mada ya leo itakuwa kitoto kichanga tumboni mwake Elisabeti kikaruka kwa furaha. Kitoto kichanga tumboni mwake Elisabeti kikaruka kwa furaha, kutoka Luka, Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 41. Wengine mnapenda kusema mstari wa 41. Ndio mada ya leo, ndugu dadangu Agnes.
Asante sana mwenyekiti. Basi naamini msikilizaji, wakati unasema Elizabeth, niliona Dagresi pale anacheka kwa sababu Wachaga wote wanaotokea Rombo wao hawana Elizabeth, wana Elisabeti. Kwa hiyo na ukiwa mtoto unaitwa Elizabeth wanakuita Sapeti, Lisa Sapeti. Kwa hiyo hivyo ndio maana alikuwa anacheka cheka.
Kumbe basi neno lenyewe la Kiyunani la Kiebrania ni Elizabeth. Sasa imekujaje?
Basi Warombo watakuwa na asili hiyo.
Nadhani imekujaje tukamwita Elizabeth?
Ndio.
Nadhani hapa tuna athari ya Kijerumani ambao wao badala ya S wanatamka za. Kwa hiyo kutoka Elizabeth wao wakasema Elizabeth.
Aha. Elizabeth. Na hiyo ndio tukafikiri kwamba iko sahihi.
Unaona, ndio shida hiyo. Kumbe sio sahihi. Kiebrania ni Elizabeth.
Asante mwenyekiti.
Basi Wachaga nadhani mna ukoo na
Na Wayunani hawa Warombo watakuwa Waebrania, sawa sawa.
Waebrania.
Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Basi katika mada hii tutajadili kweli nne zifuatazo. Ya kwanza, kwamba mimba ni binadamu hai ndani ya tumbo la mama. Ya pili, binadamu huyu ndani ya tumbo la mama hujimudu. Na tatu, mimba huleta baraka kwa mama aliyeibeba na kuitunza. Na mwisho tutajadili mimba kama yenye sifa ya uponyaji. Tuanze sehemu ya kwanza, mimba ni binadamu hai ndani ya tumbo la mama. Nami nimwalike Rosemary asomee maandiko matakatifu ambapo tunakutana na habari hii ya Elizabeth. Karibu Rose.
Asante. Mara tu Elisabeti aliposikia sauti ya Maria, kitoto kichanga tumboni mwake Elisabeti kikaruka kwa furaha. Naye Elisabeti akajazwa na Roho Mtakatifu.
Pole, usipate tatabu kutamka Elizabeth. Unaona unapata shida kidogo, mara unatamka Elizabeth, mara ni Elizabeth. Basi hiyo inatoka Luka, Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 41 au mstari wa 41 kama wengine walivyozoea kusema. Kisauti Elizabeth aliposikia sauti ya Maria, kitoto kichanga tumboni mwake Elizabeth kikaruka kwa furaha. Bila shaka Grace unafahamu ni kitoto gani hiki? Ni yule Yohana, Yohana ambaye tunamuita Yohana Mbatizaji.
Yohana.
Huyu alitungwa mimba miezi 6 kabla ya ujauzito wa Mariam, Naye Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Unaona muunganiko huu. Hoja yetu hapa tu ni kwamba leo tunatafakari kitoto kichanga kikaruka tumboni mwa Elizabeth. Ndicho hicho tunachosema leo. Na mahali pengine tunasoma pia. Hebu Rose endelee kusoma mahali pengine.
Na tena mimba hiyo ilikuwa ya mapacha. Watoto hao wakashindana tumboni mwake Rebeka. Naye akasema, kama hivi ndivyo mambo yalivyo, ya nini kuishi?
Watoto hao wakashindana tumboni mwake Rebeka, wakashindana. Sio walikuwa wanapiga masumbwi, lakini basi walikuwa mapacha hawa, na watoto hawa mle ndani ya tumbo la mama yake huyu Rebeka, basi walikuwa na shughuli mbalimbali.
Unaona, nataka tukuleta kwamba mtoto ndani ya tumbo la mama hujimudu, ndio hoja yetu. Sehemu hizi za maandiko matakatifu zinathibitisha ukweli usiopingika kuwa ndani ya tumbo la mama kuna uhai wa binadamu mdogo anayejimudu. Maana yake anaweza kupumua, kukohoa, kuogelea, kuruka, kujibadilisha mlalo, kusikia, kuonja, kuona na mambo kama hayo. Kwa hiyo wale wanaosema eti mimba sio binadamu bali ni damu damu au nyama nyama tu ni waongo. Na sasa sisi tunataka kuthibitisha kisayansi kutokana na yale ambayo tumeyasoma kuhusu uhai mwanadamu katika tumbo la mama kutoka siku ya kwanza hadi mwezi wa 9. Tunapitia kwa haraka haraka tu kwa sababu ni mambo ya kisayansi ambayo wengine wanayapuuzia. Basi Grace, hebu wapitishe mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 9.
Asante, naomba nianze siku ya kwanza.
Siku ya kwanza, naam, siku ya kwanza.
Siku ya kwanza anasema nipo hapa kutungwa mimba. Uhai huanza tumboni mwa mama na hukaa humo kwa miezi 9. Uhai wa binadamu huanza tangu pale mbegu ya baba, yai la mama na roho ya Mungu vinapoungana. Uhai huu hudumu hadi kifo cha kawaida cha binadamu. Akiwa tumboni, mtoto hukua, hujimudu, husikia, huonja, hupata huzuni na huonyesha furaha. Mwezi wa kwanza, mtoto yupo tumboni, moyo wangu ulianza kupiga leo. Nimeweka misingi ya kukua kwa ubongo, uti wa mgongo, mishipa ya fahamu. Siku ya 20, moyo wangu ulianza kupiga siku ya 21. Mwezi wa pili, mtoto anasema ninaweza kunyonya kidole changu. Ubongo wangu ulianza kufanya kazi tangu siku ya 40. Mara mama anaweza kusikia mapigo ya moyo wangu katika kipimo cha ultrasonic stethoscope. Naweza kunyonya kidole gumba. Wazazi hupokea uhai mpya kwa furaha na shangwe. Mwezi wa tatu tumboni mwa mama nilishika mkono wangu leo. Mtoto anajimudu, kujikunja, kumeza mate na kuzungusha ulimi. Naweza kukunja ngumi. Kwa kadiri ya utafiti mpya, picha za mtoto mpya wa majuma 12 zinaonyesha kana kwamba naweza kutembea, kutabasamu, kujinyosha, kusukuma miguu na kuruka tumboni kabla mama hajaelewa lolote. Na mwezi wa nne, nimetimiza mwezi wa nne tumboni mwa mama, niliota ndoto leo. Ubongo wangu umeanza kukomaa, ninazo kucha na kope na vidole, matezi yangu vionjo yanafanya kazi, nywele laini zinaanza kuota kichwani na uwezo wa kusikia unaongezeka. Nilianza kuota ndoto leo.
Mwezi wa ngapi? Wa 4.
Wa nne. Mwezi wa tano, anasema nimetimiza mwezi wa tano tumboni mwa mama. Mama alisikia nikisukuma leo. Nilianza kujenga mazoea ya kulala. Mama anasikia ninavyojimudu. Naweza kuogelea katika maji yanayonizunguka. Naweza kusukuma ukuta wa tumbo, na kwa vile mimi ni mkubwa, mama anaweza kusikia msukumo huo. Mwezi wa sita nilijizungusha leo. Naweza kujizungusha katika tumbo la mama. Matezi ya mafuta na jasho yanafanya kazi. Ngozi nyeupe na nyororo huufunika mwili wangu nisidhurike. Naweza kusikia. Mapafu yangu yamekamilika na ninao uwezo wa kuishi na kukua nikizaliwa muda huu. Mwezi wa saba niliweza kuangalia leo. Kuanzia mwezi huu naweza kutumia milango yote minne ya fahamu. Naweza kuonja, kugusa, kukohoa, kupiga mwayo na kwikwi. Kope zangu hufunguka na macho yangu yaweza kuangalia. Anamtambua mama yake, napata kinga za mwili kutoka kwa mama. Na mwezi wa nane napenda kusikiliza sauti ya mama yangu anapoongea. Nimekamilika kimaumbile na tengeneza ngozi nyororo itakayonitunzia joto mara baada ya kuzaliwa. Mapafu yamekwisha kamilika, tayari kwa kujitegemea baada ya kuzaliwa. Ukubwa wa umbile unaweza kumkosesha mama raha. Muda mfupi ujao nitazaliwa. Na mwezi wa 9 anasema nimetimiza mwezi wa 9, nipo hapa, njoni mnione, nimezaliwa. Sasa niko nje ya tumbo la mama, napumua na kupata chakula tofauti na nilivyokuwa ndani ya tumbo la mama. Huu ndio muujiza wetu. Baba na mama, kaka zetu, dada zetu na jamaa wote tunafurahi na kusema asante Mungu kwa zawadi hii ya mtoto mzuri.
Naam, ndio maana nilisema sio sahihi kumwita mtoto ndani ya tumbo la mama kiumbe. Kiumbe, ukisema kiumbe, kiumbe changu au kiumbe chako, siwezi kufahamu unamaanisha nini. Unamaanisha kiumbe cha namna gani? Useme mtoto wangu ndio maneno mazuri. Au wengine mabinti kwa mfano wanakutana kutana chini ya mikorosho huko au mahali pengine, halafu mara wanashangaa wanapoona mimba. Sasa msichana anamwendea mvulana wake, anamwambia nina mzigo wako, nina mzigo wako. Yani unaigeuza mimba kuwa mzigo. Na mimi, hata mimi ukija ukiniambia nina mzigo wangu, nitakuuliza mzigo gani? Niliwacha wapi? Niliwacha wapi? Na kwa kweli nitaukataa, maana mzigo ni jambo baya. Mimi nitakataa, sio wangu. Kwa hiyo wasichana msishangae wavulana wanaposema sio wangu, sio wako, sababu sio mzigo. Ile unasema mwenzangu, ule mchezo tuliofanya ule, tumepata uzao, kuna mtoto. Hapa mimi nitasema oh, tumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya uzao. Unajua wote tulianza katika hatua hizi za mwanzo. Tulianza siku ya kwanza, mwezi mmoja, kama ambavyo Grace ametupitisha, mwezi mmoja tulifanya, tulikuwaje, mwezi wa pili tulikuwaje, mpaka miezi 9. Hakuna mtu aliyekuwa yani mkubwa tu ghafla, yani hakuna mtu aliyezaliwa akiwa na ndevu, hakuna. Hakuna aliyezaliwa akawa tayari na matiti. Hakuna. Wote tumeanza katika hatua zile zile katika tumbo ya mama zetu. Kwa hiyo tulianza utoto ndani ya tumbo la mama, utoto nje tumbo la mama, ujana, utu uzima na hatimaye uzee. Wazungu hawapendi kumwita mtu mzee, wanamuita senior citizen, Senior citizen. Raia nasemaje? Si mkubwa sijui. Basi napenda pia niwatahadharishe wasichana wanaopata mimba kabla ya ndoa katika kutoa ujumbe kwa mvulana uliyeshiriki naye katika uumbaji, mwambie nina mtoto wetu, na sio nina mimba yako. Rosemary, unanisikia? Waambie watoto wa shule wale pale, nina mimba yako, ulipata wapi? Niliacha wapi? Nina mzigo wako, ukoje? Mkubwa kiasi gani? Maswali kama yale. Na nadhani hii ndio jambo muhimu kwamba usigeuze kuwa mimba, yani mimba ukasema nina mzigo wako, nina mimba yako, ya nani mimba? Unajua maswali kama yale. Kitoto kichanga kika tumboni mwake Elisabeti kikaruka kwa furaha. Huyu ni mtoto. Huyu ni mtoto, ni mwanadamu huyu, sio mimba yako au nini sijui. Basi kwa mimi nipumzike hapo, niwakaribisha wenzangu akina Rose hapo, naona wananiangalia, bila shaka sehemu hii inagusa sana wao. Tumbo la mama, sio tumbo la mama. Basi naomba sasa Rose utushirikishe sehemu inayofuata.
Asante. Kila ujauzito huja na baraka tele kwa wazazi, na hasa mama anayechukua ujauzito huo ndani ya tumbo lake.
Nisema tena.
Kila ujauzito huja na baraka tele kwa wazazi, na hasa mama anayechukua ujauzito huo ndani ya tumbo lake. Hebu tupate uthibitisho wa maandiko matakatifu. Akasema kwa sauti kubwa, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Luka 1:42. Naam, ujauzito huleta baraka kwa mama na kwa baba.
Ndio maana mama anayeondoa ujauzito wake hujichumia laana na dhambi, na laana yake inafanana na ile iliyomwandama Kaini baada ya kumuua nduguye Abel. Na kwa bahati mbaya, laana ya kuua mtoto wako kabla ya kuzaliwa hurithiwa na vizazi vyako hadi vizazi vinne. Unahitaji Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo, kwa njia ya watumishi wake akuondolee laana hiyo na dhambi yako.
Naam. Kila ujauzito huja na baraka tele kwa wazazi. Je, wazazi wa leo wanautendea ujauzito katika maana hiyo? Grace, hebu niambie, wazazi wa leo wanauona ujauzito katika maana ili hiyo hiyo, kwamba kila ujauzito huja na baraka tele kwao?
Inategemea, wengine wanapokea vizuri, wengine hawapokee vizuri. Kwa hiyo wengine wanaona ni baraka, wengine wanalalamika kwamba si baraka. Kwa hiyo inategemea ni wapi huyo mtoto anapokelewa.
Nisahau kuleta, nina gazeti moja wamesema Tanzania ina watu wengi.
Ndio. Ndio.
Ukurasa wa kwanza wa gazeti lile wameweka picha ya watu wengi. Mimi nimeangalia ngozi zao, karibu wote ni wazungu. Sema hii Tanzania kumbe na wazungu wengi. Na maanake nini? Maanake ni kuweka, inamaanisha kuweka kampeni kubwa ya kudhibiti ongezeko hilo kubwa la watu. Watu wa namna hii wanaofanya kampeni hizi, unafikiri sentensi ina maana kila ujauzito huja na baraka tele kwa wazazi? Unadhani ina maana ile ile?
Haina maana hiyo.
Sifikiri. Kampeni ya sasa inaendelea hapa Tanzania na hata mahali pengine duniani yani kwa kasi kubwa na nguvu kubwa na fedha nyingi na michezo mingi, kwamba hapana, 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 uzao hauna baraka, ni kujaza dunia. Sidhani kama una maana ile ile. Sidhani kama Rose, unafikiri kweli hii maneno haya? Wengine wanasema kuna misemo mingine ya kienyeji, kila mtoto unasemaje
Kila mtoto na baraka
Ya riziki yake,
na riziki yake,
zake na riziki yake.
riziki yake.
na riziki ni kila mtoto huja na baraka tele. Kila mtoto anayekuja duniani anakuja kwa sababu maalum, kwa jambo maalum, kama ambavyo tumetafakari juma lililopita. Lakini hapa tunapata wazo lingine kutoka kwa Luka. Yeye anasema umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Wewe mama unayebeba ujauzito unabeba baraka, na huyo mtoto ndani ya tumbo lako amebarikiwa. Maneno haya aliyesema Elisabeti yakimhusu Mariam na mtoto wake Yesu. Lakini tunaweza bado kutumia maneno haya katika nafasi yetu ya leo tunapotafakari uhai na thamani ya nini, tunapotafakari Noeli na thamani ya uhai wa mwanadamu. Mama anayebeba ujauzito ni mbarikiwa. Tumesema huko nyuma, tumesha tafakari hiyo sehemu huko nyuma, ni mbarikiwa. Umebarikiwa kwa sababu ndani ya tumbo lako kuna mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na ndio baraka yake ndio hiyo. Huyu mwanadamu ndani ya tumbo lako ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Inakuwaje basi tukazane leo kumeza vidonge vya majira, kutumia sindano, Depo-Provera na vipandikizi na vitanzi? Tuna vita gani? Vita hii inaelekezwa kwa nani? Kwa mama, kwa mtoto?
Kwa mtoto.
So wote.
Hapana.
Hofu yetu ni nini? Hofu yetu ni uzazi au uzao au yote pamoja? Hofu yetu ni uzao.
Kwa hiyo ili uzao usipatikane, lazima ushambulie uzazi, ndio unaoleta uzao. Kuna namna nyingi, lakini Mungu anasema umebarikiwa. Wewe mama unayebeba ujauzito umebarikiwa, na hicho kilichomo ndani ya tumbo lako kimebarikiwa. Je, tunaiendea Noeli ya mwaka huu kwa maneno haya kwamba umebarikiwa, au tunaiendea Noeli kwa hofu, wasiwasi, chuki, mambo kama yale, kwamba unaogopa uzao, unaogopa uzao, na ukiogopa uzao unaiogopa hata baraka yake. Kwa hiyo tuseme kwa kiasi gani dunia ya leo imekengeuka kutoka katika kweli hizi za kimungu ambazo tunazitafakari leo. Na ukiuondoa na hata ukiuzuia ule uzazi au uzao, au ukaondoa huo uzao, unapata laana. Na tumesema mithili yake, laana hii mithili yake ni ile laana aliyopata nani? Kaini, baada ya kumuua mdogo wake Abeli. Ni laana ile ile. Na bahati mbaya, nyinyi wanawake mnaoua watoto wenu, mnaiua baraka ndani ya tumbo lenu, kwa hakika mnakutana na laana ile ile ambayo Kaini ilimkumba. Hamwezi kukwepa. Nitaka nimeongea hapa kidogo kwa kirefu na kwa msisitizo, sio ukali, msisitizo, nilikuwa nasisitiza kwa sababu leo wanawake na wanaume na hata ndani ya ndoa wanadamu wamebadilisha thamani ya uhai wa mwanadamu. Badala ya kuona kama ni baraka ndani ya tumbo la mama, leo unaonekana kama laana, kama ni balaa, kama ni uchafu, takataka, kiasi kwamba tumeutafutia maneno. Na bahati mbaya nimeongea haya, nina mimba yako, nina mzigo wake, nimeongea kwa makusudi ili uone ni kwa namna gani tumeudhalilisha uhai wa mwanadamu ndani ya tumbo la mama. Tunapoelekea Noeli, tunapotarajia kufurahia kuzaliwa kwa mkombozi wetu, furaha hiyo ianze ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako wewe mama, ndani ya moyo wako wewe mama ambaye umebeba uhai mpya. Ninataka niache pale nimkaribishe Grace sasa aweze kutushirikisha sehemu inayofuata, mimba ina sifa ya uponyaji.
Asante. Mimba ina sifa ya uponyaji. Hivi nani amepata kujiuliza kwa nini mke ndani ya ndoa anapata mateso kama hajabahatika kupata mtoto? Hivi tumepata kujiuliza kwa nini mke asiye na mtoto anahangaika kutafuta dawa au tiba? Hivi kama ni dawa au tiba, inatibu ugonjwa gani? Siku moja asubuhi nikiwa ofisini, nilipitia internet na nikakutana na habari ya ajabu lakini ya kufurahisha. Mama mmoja Marekani anayejulikana kama Sarah McDonald akiwa na ujauzito wa miezi 7.5 alipata bahati mbaya ya kuuguliwa na mume wake. Usiku wa kuamkia Januari 7, 2012, mume aliacha kupumua na hata viungo vilisimama. Akaonekana amekufa. Daktari wa familia alipofika kumhudumia baba yule, alitangaza kuwa hana tumaini kwamba angekuwa mzima. Lakini asubuhi yake, yaani Januari 8, 2012, mtoto ndani ya tumbo lake alirusha mguu katika ukuta wa tumbo la mama, ukamshtua baba aliyekuwa amelala karibu mfu, akashtuka na kuamka na baba akawa mzima.
Sara mkewe Ibrahim, Rebeka mkewe Isaka na Elisabeti mkewe Zakaria waliojulikana kuwa tasa, wote walifurahi walipopata ujauzito, kiasi kwamba makunyanzi ya uzee wao hayakupata tena nafasi. Tukumbuke jinsi Sara alivyosononeka kwa kukosa mtoto hata akaingia katika mtego wa kishetani wa kumruhusu mumewe Ibrahim kumwingilia binti yao wa kazi Hajira na kujipatia mtoto Ishmaeli.
Asante.
Mtoto anaitwa
Nilikuwa nasikiliza unavyotamka hapa kirombo kirombo. Ndio maana nisema sasa hapa sio tu Elisabeti na Hajira pia. Nacho hiki ni kirombo nini? Na Ishmaeli baadaye Ishmaeli basi haidhuru. Unajua tena lugha hizi za kwetu zinaathiri sana. Hata mimi napoongea watu wanajua kwamba huyu bwana nadhani atakuwa anatoka Songea Songea kule. Hii athari za lugha zetu za asili hatuwezi kuzikwepa.
Kwa hiyo ni Hajira.
Ajiri.
Hajiri.
Basi wapendwa, hapa tunapata mifano ya huyu mwanadada, mwanamama huyu Sarah McDonald kule Marekani. Wakati nasoma habari hii kwa kweli nilishtuka na nikakumbuka sasa mwezi wa saba huyu mtoto katika tumbo la mama, na mwezi wa saba karibu katika nchi nyingi wametunga sheria za kuzuia kumua mtoto, wakiamini kwamba mwezi wa saba mtoto huyu sasa amekwisha kamilika hata kimaumbile na kila kitu, na huwezi tena kumuua. Na katika maelezo yetu mwezi wa saba mtoto anakuwa na uhakika wa kuishi kuliko kabla yake. Ndio maana anakuwa na furaha sana, na hata anakuwa na upendo zaidi kwa mama kuliko muda mwingine wote ule wa uhai wake. Ni kwa sababu maumbile yake yote yamekamilika, yuko sasa anasubiri tu kuzaliwa. Sasa huyu mtoto ni mkubwa katika tumbo la mama, ni mkubwa, na unaona muujiza huu ambao umetokea. Huyu baba aliyekufa, aliyedhaniwa kwamba amekufa au aliyekaribia kifo, kusema ukweli, mahututi, lakini mguso wa mtoto katika mwili wake ulimwamsha, ukamshtua, ukamwamsha, naye akawa mzima. Sijafuatilia kama bado mzima hata leo, na bila shaka atakuwa bado mzima hata leo. Ujauzito, mtoto ndani ya tumbo la mama analeta uponyaji kwa mama mwenyewe, analeta uponyaji kwa familia. Sijui ninapozungumzia uponyaji hapa, mfano huyu Sarah McDonald ni uponyaji wa kimwili, huyu baba amepona kimwili, lakini pia kuna kuponywa pia kisaikolojia. Mwangalieni Elizabeth, mwangalieni Sara, mwangalieni nani mwingine tumemtaja, Rebeka, Tuna Sara, tuna Rebeka, tuna Elizabeth.
Rebeka.
Akina mama watatu hawa ambao wote ni muujiza, of course ni muujiza, ni mapenzi ya Mungu, wamepata ujauzito katika utu uzima. Lakini nimesema hapa tu makunyanzi yalitoweka usoni kwao. Ni makunyanzi.
Tunaomba radhi kutokana na tatizo hilo la umeme, na moja kwa moja mwenyekiti, karibu uendelee.
Asante sana. Basi na labda nianze tena pale nilipozungumza kuhusu makunyanzi ili tuweze kupata mwendelezo mzuri. Nilisema kwamba tulikuwa tunaongea kuhusu mimba ina sifa uponyaji, na tulimleta mwanamama huyu McDonald, Sarah McDonald Marekani, ambaye alikuwa mjamzito na lakini mume wake pia alikuwa mgonjwa, lakini mguso wa mtoto kutoka nje, kutoka tumbo la mama kwenda kwa baba ulimshtua baba huyu, akaamka katika hali yake ya ugonjwa mahututi, akawa mzima. Na tumeleta habari ya hawa wa mama wazee hawa, Sara huyu mama mke wa Ibrahimu, Rebeka huyu mke wa Isaka na Elisabeti mkewe Zakaria. Katika uzee wao walipata ujauzito, na nimesema tu hapo kwa kifupi kwamba baada ya kupata ujauzito makunyanzi ya uso wao yaliondoka, manake walikuwa na furaha, walipata amani ya moyo, walipata faraja kwamba na mimi walau hata katika uzee huu nimepata mtoto. Na makunyanzi haya Hatuzungumzii makunyanzi ya kimwili tu, tunazungumzia pia makunyanzi ya kisaikolojia. Maana yake kupata ile kuonja ile amani. Mimi si mgumba tena, unajua mimi si mgumba tena. Kisaikolojia mtu anapata faraja. Makunyanzi ya kisosiolojia, maana yake ndugu, majirani, hata mimi mwenyewe anaweza kuwa anasononeka sononeka, na hata wazazi wa binti wanaweza kuwa wanasononeka. Ni jamii, hatuwezi kuikataa, ina mawazo yao. Watu hawa wangetamani kuona binti huyu anapata ujauzito. Makunyanzi hata ya kiakili, kuna wakati mwingine mtu anapata mpaka pressure kwa sababu hajapata ujauzito, na kufikiri kwamba nimekataliwa na watu, yani kufikiri kwamba labda wananisema sema, saikolojia hiyo nayo pia inatoka. Kwa hiyo wapendwa, kupata ujauzito, na katika somo hili tunapotafakari kuelekea Noeli, Mama Maria alifurahi, japokuwa alipata katika mazingira ya ajabu ajabu mimba hii, lakini alifurahi. Rebeka alifurahi na wengine wale walifurahi, na tunamshukuru Mungu tu kwamba basi ujauzito sio tu kwamba unaleta mwanadamu mpya duniani, lakini pia inakuwa tiba kwa mama, tiba kwa familia, tiba kwa ukoo. Basi kwa hiyo kila mama mzazi na amshukuru Mungu kwa zawadi ya uzazi ambayo amepewa bure. Tusihangaike kuiharibu. Ni tendo la kikatili tena lisilo la kiungwana kuchezea uzazi ulio zawadi kwako kutoka kwa Mungu, ili kwa njia yake kizazi cha binadamu kipate kuongezeka. Narudia, ni tendo la kikatili tena lisilo la kiungwana kuharibu uzazi kwa vidonge vya majira, kwa sindano, au kukata mirija, kufunga kizazi au vinginevyo. Ninajua ninapoongea haya watu wengine hawana amani sana, lakini kweli za kimungu tuziweke kama zilivyo. Ni jambo la kikatili kwa sababu Mungu ameumba uzazi pasipo na hitilafu. Sasa yanafika maneno ya ajabu ajabu, afya ya kizazi, afya ya ujinsia yanatoka wapi? Mungu ameumba pasipo mawa, pasipo na hitilafu uzazi wa binadamu. Sasa niwaulizeni ninyi mnaotumia madawa ya uzazi wa mpango, myabatize majina au si nyota ya kijani, basi iteni jina lolote lile, lakini naulizeni, mnafuata, mnamtumikia Mungu yupi? Unakwenda kanisani kusali, wengine wako kwenye vyama vya kitume karismatiki, wengine tunajiita walokole, na wengine tunajiita nani, bado tunatumia madawa ya uzazi wa mpango, tukaingilia utendaji wa uzazi wa zawadi ya uzazi wa Mungu kwetu. Tunamtumikia Mungu gani? Mungu yupi tunamfuata? Na ninyi mnaotoa mimba mnafuata mamlaka ya Mungu yupi? Mungu wetu alisema usiue, wewe unaua, unafuata mamlaka ya Mungu yupi? Kufikia hapo wapendwa, ngoja sisi hapa studio tupumzike, ili na nyinyi pia katika mada ya leo, bila shaka tumegusa mioyo ya watu, bila shaka labda tumetonosha majeraha, mtatusamie sana, lakini mada yetu ya leo ni kitoto kichanga kikaruka tumboni mwa Elisabeti kikaruka kwa furaha, ndio mada yetu ya leo. Na tumeongea mimba ni binadamu hai ndani ya tumbo la mama. Tumeongea pia kwamba kila ujauzito huja na baraka tele kwa wazazi, na yule mama mimba yenyewe ni baraka kwako, na ni baraka pia, inaleta baraka kwa mtoto mwenyewe. Mimba ni baraka kwako, lakini pia we mwenyewe pia unapata baraka. Lakini mwisho tumesema mimba ina sifa ya uponyaji. Basi wapendwa, na nirudishe kwa dada Agnesi aweze kuwakaribisha kwa ajili ya michango yenu.
Mwenyekiti pamoja na jopo lote huko studio namba 2, ninawashukuru sana. Na pia mtuwie radhi kutokana na changamoto ya umeme kama ambavyo imejitokeza, hiyo iko nje ya uwezo wetu.
Asante.
Nina hakika kwa msikilizaji ambaye ameanza kipindi hiki tangu pale mwanzoni, basi kuna kitu ambacho anacho.
Sababu somo kubwa ambalo mnalizungumzia Pro-Life daima ni utetezi wa uhai, lakini hapa jaribu kuchambua Noeli na thamani ya uhai wa binadamu. Noeli na thamani ya uhai wa binadamu. Wakati dada Grace anazungumza kuhusiana na ile picha ya mtoto, yani kuhusiana na mtoto, umri wa mtoto kutoka 0, jinsi ambavyo mtoto anabadilika na anamwambia mama yake hapa niko hivi, hapa niko hivi. Nilikuwa najaribu kufikiria, nilijaribu kumchukua mama mjamzito alafu nikamweka hapo, nikajaribu, alikuwa akisema mwezi mmoja, ile imeenda mpaka 9. Kwa hiyo kumbe unaona. Lakini pia mwenyekiti, kuna kitu ambacho umekizungumza na kusisitiza ni cha muhimu sana. Inawezekana sisi katika hali ya kawaida tujue kukiona, hata Mwalimu Rose mwenyewe atatuambia mara nyingi kwenye jamii, nina mzigo wako, kumbe hawaipi heshima ya mimba.
No.
Ukisema nina mzigo ni wazi mtu atakataa. Nina mimba yako, wapi ipo? Mtu atakataa. Kumbe ni vizuri kuwa wazi na kutambua thamani ya uhai wa binadamu mdogo ambaye haonekani, yuko ndani yako. Nina mimba yetu, tukae chini tuongee. Kwa hiyo hapo unajua ni ngumu sana hata mtu kukuataka, lakini nina mimba yako, wapi? Mimi sina. Kwa hiyo mimi naamini msikilizaji ambaye anatusikiliza atakuwa amefuatilia. Lakini pia kitoto kichanga ndani ya tumbo la Elizabeth kiliporuka pale alipoenda kutembelewa na Mariam, tumeona ni kwa namna gani. Lakini pia mifano ambayo mmetumia ni kweli, katika hali ya kawaida kwa mwanamke yoyote yule anaona furaha na baraka kuwa na mtoto ndani ya nyumba yake. Kumbe mtoto ni thamani ya pekee, lakini mtoto ni zawadi ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu na hakuna sehemu nyingine ambapo mtu unaweza ukapata hiyo zawadi. Kumbe wote tuna kila sababu ya kumtetea huyu mtoto asiyezaliwa. Tutetee uhai wake hata kwa yule aliyezaliwa, tukiona kuna dalili za kukatishwa maisha. Niwakaribishe basi hapa studio 022 771734 na 0784 313587 ili mpige simu kushiriki katika kipindi hiki. Laini ya pili, hello. Laini ya pili, hello.
Halo, habari studio.
Salama kabisa, karibu. Karibu kwenye kipindi.
Na nimejaribu kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kweli kwamba swala uhai, kwamba uhai ndio swala zima katika maisha yote ya binadamu. Kabla
Unaweza ukaweka simu yako vizuri, tunahitaji kweli kupata huo mchango wako kaka.
ndio hapa
Karibu kaka.
ndio nataka niambie mabinti ambao wanatarajia kufanya abortion kwa namna ya kutoa mimba, kwamba kutoa mimba ni dhambi ambayo pengine si mtu dhambi ambayo mtu kwamba alikuwa anajitumia dhambi ambayo mtu akuwa kwamba pengine jambo tu la kawaida. Lakini tu kwamba mwenyewe nipate kushuhudia watu kwamba mtu afanya abortion mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, anapotaka kuja kupata uzao, kwamba ameamua kuzaa baada ya kuolewa, kiukweli wengi wengi hawafanikiwi.
Ndio.
Anaanza kuenda tena kwa waganga wa kienyeji, kwenda kufanyaje, kumbe amesahau kwamba mwanzoni alikuwa anatenda makosa, alikuwa anatenda dhambi, pengine anakuwa kama laana hivi.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hili lakini naomba niwaambie tu kwamba wanawake na mabinti au vijana ambao kwa mashuleni kwamba pengine kwamba wasicheze vibaya, na kwamba mimba, kwamba kufanya abortion, labda kwa wale ambao kwa shuleni kwamba kwamba muda utakapofika ataamua washika katika swala zima la uzazi, baada ya kubeba mimba, kumjaribu Mungu na kutoa.
Ndio.
Labda pengine kwa wakati na hapo ni waachie wao na wenzangu waweze kuchangia.
Asante sana. Unaitwa nani, uko wapi?
Hapa kwa jina kuna Mungu na katika msingi Sengile Mpanda vijijini mkoa wa Katavi.
Haya. Asante msikilizaji wangu kutoka Mpanda shule ya msingi mkoa wa Katavi. Tumekusikia kwa shida, lakini kikubwa ambacho amekizungumza ni kwamba mtu asije akajidanganya kwa kule kutoa mimba. Wengine wanakosa watoto kabisa na mwisho wanaanza kuhangaika. Lakini pia akasema kitendo cha kutoa mimba kwa wakati mwingine ni kujitafutia laana. Kwa hiyo msisitizo wake ni katika kuwataka watu waiheshimu mimba na waheshimu wamheshimu mtoto ambaye hajazaliwa bado. Halo, karibu.
Halo, jioni.
Salama, karibu. Jamani, ana mtoto pale jirani. Safi sana.
Naomba kila watu wanaotoa mimba waache,
Ndio.
waache kabisa.
Asante. Wewe ni nani?
Na
Wewe ni nani?
hii ni Charles Mson kwa Kinyambuli, Singida.
Jamani, msalimie huyo mtoto hapo nyumbani.
Zimeshamfikia.
Aya, huyo mtoto ni mwana Pro Life huyo. Hello. Pole sana msikilizaji, 0222 771734 na 0784 313587. Hello. Hello.
Hello.
Karibu kwenye kipindi cha Pro Life. Punguza kidogo sauti ya redio yako.
Sasa ngoja nipunguze. Mimi nashukuru sana kwa kipindi hiki cha Pro Life.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli hata mimi ninachangia kusema kwamba wale wanaotoa mimba ni dhambi kubwa sana, kwa sababu Mungu hakusema kwamba tutoe mimba au watoe mimba.
Ndio. Ndio.
Waache kabisa, kwa sababu kuna amri inasema kwamba usiue.
Ndio.
Hicho kipengele hicho cha usiue kwa kweli ni dhambi kubwa isiyofutika milele. Na wale ambao wanaotumia yale majira waache.
Ndio.
Unapotumia hivyo vidonge sijui vya majira, unaweza ukasababisha matatizo na baadaye ukaanza kusema kwamba Mungu kwa kweli amenionea mimi, siwezi kuweza kupata mtoto. Kumbe ni wewe mwenyewe umeua.
Ndio.
Kumbe nilikuwa naomba kwamba kitendo cha kuua, kitendo cha kutoa mimba kwa kweli kwa Mwenyezi Mungu si kizuri. Na kipindi hiki nimekipenda sana mimi cha Pro Life.
Ndio. Ndio.
Hivyo basi nawashauri wenzangu waache tabia hiyo ya kuwashauri wakina mama kwamba toa mimba, na wakina mama wanaotoa mimba kwa kweli hiyo dhambi haitafutika milele. Hii mchango wangu ulikuwa ni huo. Asante sana.
Ni nani kutoka wapi?
Mimi unaongea na katekista kutoka Ilebula, mkoa wa Katavi,
Katekista nani?
Katekista Josephat Bukungu Kisabo.
Asante Katekista Josephat, Mungu akubariki.
Amina.
Amina. Asante sana Katekista Josephat kutoka mkoa mpya wa Katavi. Mungu akubariki. Ni saa 9:52 kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Tunaendelea bado kupokea maswali katika kipindi hiki cha Pro Life kwa wale wote ambao umesikiliza kipindi Noeli na thamani ya uhai wa binadamu. Mengi wameyazungumza hawa ndugu zetu kutoka Pro Life. Hello. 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 Pole sana msikilizaji, 0784 313587 ni laini ya pili, na laini ya kwanza ni 070222771734. Ukipiga hapo mimi nitapokea, na nikipokea basi kama una swali utauliza, na kama una mchango basi utautoa pia kwa ajili ya waliopo studio ili waweze nao kushiriki. Waimbaji Kristo Mfalme kutoka Hananasi, Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, wanasema ole wenu. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina mpendwa, karibu kwenye kipindi.
Okay, nashukuru kwa kweli, nawapongeza ProLife kwa mafundisho mazuri ambayo naendelea kutupatia kila inapoitwa Jumanne, kwa sababu ni vingi ambavyo tunajifunza kweli, kwa sababu kama leo tumepata elimu hapo, mtu unaweza kusema na mzigo wako na nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli hiyo ni elimu ya kutosha sana. Yaani Jumanne ya leo nimefurahia, vipindi nafuatilia kwa sababu vinafundisha sana, sisi ndo wahusika wenyewe, inabidi tufuatilie kwa makini kusudi tusikosee kile ambacho tunaelekezwa tuweze Fundishwa na tuweze kukielewa na kutekeleza kama inavyotakiwa.
Ami. Asante.
Hayo yote hayo yanafanyika hivyo ili kuokoa maisha ya binadamu. Sasa kuna ni mengi ambayo yanatendeka sasa hivi ambayo yanakuwa yaani ni machukizo mbele ya Mungu yani.
Asante. Unaitwa nani?
Ongea mdogo wako hapa Frida Maro 103.7.
Makongo.
Ya.
Asante Frida Maro, Mungu akubariki.
Amina dada, barikiwe na nyie hapo studio.
Amina. Aya, Frida Maro, mimi nilifikiri mwenyekiti ulinigusa tu uliposema nina mzigo wako hapa. Kumbe yeye anasema Jumamosi Jumanne umeitengeneza Jumanne yake ya leo.
Imekuwa njema zaidi.
Imekuwa njema, manake kama ni mchana basi wewe umeukamilisha mchana wake, au jioni yake imekuwa njema kabisa baada ya kusikiliza neno hilo.
Naam.
Unajua mwenyekiti, unaweza ukamka una mawazo, umechoka, umeenda shamba, umerudi, yani siku yani hata huelewi.
Naam.
Imefika ile jioni wakati unataka labda kulala, yani siku yako yote imekuwa mbaya, alafu ikatokea mtu akakwambia neno moja tu, unaambia da, umeifanya siku yangu. Yani uchovu wote, uchungu wote unaisha, unasahau kila kitu. Kwa hiyo mwenyekiti, leo umeitengeneza Jumanne ya Frida Maro kutoka pale Makongo, Dar es Salaam.
Naam. Nashukuru.
Msikilizaji, namba zetu ni 02 wala utupate simu moja tu, 0222771734 na 0784313587, walau simu mbili tu kama sio moja, ili tuhitimishe kipindi.
Ipo siku inayokuja kwenu mtakaposimama mbele ya hukumu. Mtalia sana, mtalia, mtalia, mtalia na kuhangaika sana. Mtahangaika, mtalia, mtalia, mtalia na kuhangaika sana.
Halo,
Hello.
habari ya kwako?
Nzuri sana, naongea na Elias.
Elias, punguza kidogo sauti ya radio, karibu tukusikilize kakaangu.
Sawa. Tayari.
Karibu Elias.
Mimi ujumbe wangu ulikuwa tunawasisitiza wanaotoa mimba kwamba kweli ni dhambi kubwa sana.
Ndio.
Vile wanavyofanya si vizuri, maana ni dhambi kubwa pia kwa Mungu. Maana Mungu naye hakusema kwamba mimba itolewe.
Asante. Asante Elias, Mungu akubariki. Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka kwa Mrombo.
Arusha. Asante sana, wasalimia watu hapo kwa Mrombo Arusha.
Asante sana.
Amina. Huyu hapa amesema ujauzito ni baraka kwa familia. Namshukuru Mungu, mke wangu ni mjamzito na muda wowote anatarajia kuongeza familia nyingine. Anaitwa John Ntandu, yuko Chaimbo. Yeye ni mwenyekiti wa Viwawa parokia teule ya Kibaoni Singida.
Ni mwana uhai, ngoja mpe hongera. Sasa nilikuwa naye radio siku moja.
Alikuwa naye anasema mke wake ni mkurugenzi wa wizara zote, meneja.
Kule Singida. Hongera sana.
Anasema muda wowote anatarajia. Mungu akimsaidia, subiri subiri mpaka tarehe 25.
Na sisi tumpe jina Noeli, Noela, Noeli au Noela eh?
Noeli, kama huyu akija wa kike Noelia.
Noeli, Noelia.
Noelia.
Aha.
Akiwa wa kiume Noel.
Ao, sawa sawa.
Ndio, kwa hiyo tayari jina tumeshalipata John.
Naam. Tumeshampatia jina.
Wakija mapacha Amina, Noeli na Noelia tayari. Kwa hiyo John Ntandu, usijali. Mwenyekiti, naomba mimi nirudi kwako pamoja na jopo lako la kitu dakika chache ili tuhitimishe kipindi chetu cha leo.
Labda nimpe kwanza Rosemary, labda ana neno kuongea, alafu ndio nitamalizia. Na Grace.
Asante sana ndugu. Katika somo la leo nimefarijika sana kwa kutoa mawazo kwamba watu kudharau sana ujauzito, hasa unapokuwa mdogo, pale anaposema kwamba ni damdam tu, ni nyamanyama tu, lakini leo tumepata ufumbuzi kwamba ni kiumbe, ni binadamu aliye hai na wala sio mzigo. Kwa hiyo dhana hii naona nitaenda nayo na nitatembea nayo mpaka kwa watoto wangu.
Naam. Na wala sio kiumbe, ni
Amina.
Ni binadamu aliye hai.
binadamu kweli kweli. Naam.
Tunamsikia alivyokuwa anajibu kwa ile dada Grace akiongea. Nimeanza kucheza.
Ngoja mkaribisha sasa huyu mrombo huyu na Elizabeth wake.
Huyu mrombo sapeti.
Karibu Grace. Grace.
Mimi tu napenda tu kusema kwa kupitia somo la leo, mimi nimetaka tu kuwatia moyo wale wamama ambao katika ndoa zao wametafuta watoto bado hawajabarikiwa.
Amina.
Na wasikate tamaa kwamba hata wakina Sara maneno yalisemwa mengi, lakini Mungu aliwabariki akawapa watoto.
Bwana anaitwa Sara huyu, Elisabeti huyu na Rebeka huyu, wote walikuwa wazee, lakini Mungu aliwabariki.
Amina. Aha. Amina.
Basi mwisho kabisa niseme ni tuwashukuru wale wote ambao wametoa mchango, na tunamwombea rafiki yangu Mtandu basi aweze mke wake aweze kujifungua salama. Tukumbuke kwamba kinachokuwa katika tumbo la mama baada ya tendo takatifu la ndoa na baraka ya Mungu ni binadamu kamili. Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu wa kuwapokea mtoto huyo, kumkaribisha, kumpenda na kumwandalia makao ya kukua kwake katika tumbo la mama na baada ya kuzaliwa. Kumbukeni, mara tu Elisabeti aliposikia sauti ya Maria, kitoto kichanga tumboni mwake Elisabeti kikaruka kwa furaha, naye Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Wote walikuwa na furaha kama ambavyo wenzetu wote tunafurahi tunapopata mtoto mpya, mtoto mwingine katika familia yetu. Asanteni sana, tukutane juma lijalo.
Mwenyekiti pamoja na timu yako yote ninawashukuru na ninawatakia kila la heri. Karibuni katika kipindi kijacho. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asante sana. Msikilizaji, basi hadi kufikia hapo ndo tunahitimisha kipindi cha Utetezi wa Uhai, kipindi cha Pro Life kwa siku ya leo, siku ya Jumanne, siku ya 17 mwezi wa 12 2013. Kwa niaba ya mwenyekiti ndugu Emil Hagamu, Grace Morrison Shayo pamoja na mwalimu Rosemary Msofe, mimi ni Agnes Shayohiza. Tunakutakia alasiri, tunakutakia jioni iliyo njema. Saa 10 kamili jiandae kusikiliza kipindi cha Pata Potea. Utakuwa naye Happiness Mlewa Homange akishirikiana na Joseph Mwalukasa. Uwe na wakati mzuri tangu pale saa 2:30 asubuhi. Kwa nami wako mtangazaji Agnes Shayohiza. Asante kwa niaba ya Brigita Msasalaga na Agata Kishimba ambao umewasikia katika kipindi cha Lunch Together. Na kuacha na wimbo unaosema Mti wa Utoaji Mimba, Mtakatifu Cecilia kutoka Kihesa Iringa. Wameimba nini? Ni azime sikio lako.
Nani kati yenu alikuwa mama yangu? Sikufanya kitu kibaya kwa yeyote. Hata wewe mama, sikukukosea kitu, sikukukosea kitu. Hata hivyo bila ya hatia ukaniua, ukamlipa muuaji na kusema lazima nife, lazima nife. Hukujali kwamba ningekuwa mfariji wakati wa majanga mbalimbali. Hukutaka nione sura ya dunia Kwa watoto.